Shahidi wa mwisho kwenye kesi ya mauaji ya wakili Willie Kimani ametoa ushahidi wake mbele ya Jaji Jessie Lessit. Inspekta Clement Mwangi aliyehusika kwenye uchunguzi wa mauaji hayo ya mwaka 2016 alieleza mahakama kwamba redio rununu inayotumiwa hususan na polisi ilithibitishwa kuwa katika eneo la mauaji, kama anavyotueleza Elphas Lagat.
Ni miaka 5 tangu wakili Willie Kimani Kinuthia pamoja na mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri kutoweka kisha kupatikana baada ya kuuawa. Kesi inayohusisha maafisa wanne wa polisi ikiendelea hadi sasa mahakamani.
My lady,
Shahidi wa mwisho Inspekta Clement Mwangi akieleza mahakama kuwa kutokana na uchunguzi waliofanya kuna sababu za kuridhisha wapelelezi kwa uwezekano wa njama kati ya maafisa hao.
There is no officer from that outfit who seemed to be on the 23rd day of June, 23rd, who seemed to be on duty during that day. So there was suspicion that there could be a collusion, a matter that we intended to investigate further and conclude.
Clement akielezea orodha ya uchunguzi wao tangu taarifa ya mauaji kufichuliwa na kuelezea kuwa redio rununu ya mmoja kati ya washukiwa ilithibitishwa kuwa katika eneo moja la mauaji pamoja na bidhaa zilizopatikana kwenye uchunguzi.
Yes, my lady, the house of Leonard Mwangi was visited, and upon conducting search, a red checked Masai shuka was recovered, a police pocket phone radio, and also paper bags with a logo of Murai Supermarket, which were similar to those found covering the deceased person's heads.
Jaji Jessie Lessit alisitisha ushahidi wa Inspekta Clement hadi hapo kesho ambapo mahakama itakamilisha kusikiza taarifa ya shahidi huyo wa mwisho. Familia na jamaa ya watatu hao waliouawa wakiwa na imani ya haki kutendeka licha ya kesi kukaa mahakamani kwa muda mrefu. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen,